Baada ya maandamano makubwa na iliyofanikiwa ya majiji ya Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya na Arusha, sasa tunaingia katika hatua ya pili itakayohusisha kitu ambacho sisi kamati kuu tumekiita, na tunawaomba Watanzania wote na wanachadema wote wakiite na wakitambue kama wiki ya maandamano. Wiki ya maandamano ambayo itafanyika katika makao makuu ya mikoa yote nchi nzima, yatakayoanza tarehe 22 hadi tarehe 30 mwezi Aprili mwaka 2024. Narudia, sasa tunaingia katika hatua ya pili itakayohusisha wiki ya maandamano katika makao makuu ya mikoa yote nchi nzima yatakayoanza tarehe 22 mwezi wa Aprili hadi tarehe 30 mwezi wa Aprili mwaka huu. Kamati kuu yetu imetambua na inaheshimu kwamba imani zetu zote kubwa sasa hivi ziko katika mifungo mbalimbali. Wakristo wako kwenye mfungo wa Kwaresma na wenzetu Waislamu hivi karibuni wataanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumesogeza kwa mwezi mzima na zaidi mbele ili turuhusu wenzetu wenye imani zao wote wamalize mifungo yao ya ibada ili tuweze kujumuika kwa pamoja wa Tanzania baada ya Kwaresma na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuweze kuandamana kuieleza serikali ya Chama cha Mapinduzi, Watanzania wana njaa, Watanzania wamechoka kupuuzwa. Sambamba na hilo, kwa kuwa tulitoa mwito kwa serikali kuleta mpango mkakati wa kupunguza gharama za maisha na wameshindwa, kamati kuu imejiridhisha kwamba Chama cha Mapinduzi hakina mbinu, utashi wala dhamira ya kupunguza gharama za maisha ya wananchi. Kwa hiyo sisi kama chama, pamoja na kwamba hatuko serikalini, tuna uwezo wa kufikiri, tuna uwezo wa kubuni, tuna uwezo wa kutafiti. Kwa hiyo kamati kuu imeelekeza kamati ya wataalamu wa chama kuandaa mpango wa taifa wa kunusuru wananchi na ugumu wa maisha, kupunguza bei za bidhaa na huduma muhimu na mzigo mkubwa wa maisha magumu unaowakabili wananchi wetu wote, tukiwemo sisi wenyewe. Peoples. Aidha, kamati kuu inaagiza wanachama wetu waliopo duniani, waliopo katika mabara yote duniani, bara la Asia, nchi mbalimbali za Kiafrika, bara la Ulaya, bara la Amerika, ambao kwa kifupi tunawatambua kama diaspora, nao wajiandae kufanya maandamano makubwa katika miji yote mikubwa duniani kuifahamisha Tanzania kuna ubakaji mkubwa wa demokrasia, na ili jumuiya ya kimataifa itambue mateso wanayowapata Watanzania. Tutaandamana Umoja wa Mataifa, tutaandamana London, tutaandamana Berlin, Jerumani, tutaandamana Tokyo, Japan, tutaandamana China katika miji mbalimbali, tutaandamana South Africa, tutaandamana Nairobi, tutaandamana Ufaransa, Paris, na tutaandamana maeneo mengi ya dunia yetu, Canada, kila mahali. Kwa sababu tukikaa kimya wa Tanzania, tunaoteseka ni mamilioni, wakati wachache wetu wanaendelea kuneemeka katika taifa ambalo ni letu sote. Ndugu wa Tanzania, tutazidisha na kuendeleza mapambano haya hadi hapo Chama cha Mapinduzi kitakapotekeleza madai halali ya muda mrefu ya Watanzania ya kuipata katiba mpya, mfumo mpya wa kidemokrasia na uchaguzi, hadi hapo Watanzania watakapopata nafuu na hali yao ya maisha kwa kupunguziwa gharama za maisha, bei za bidhaa na huduma zote muhimu katika maisha yao. Ndugu wa Tanzania wenzangu na ndugu wanachama na viongozi wa chama chetu pendwa cha Chadema, mtatambua tulipoanza mipango ya maandamano tulilalamikia sana sheria zilizokuwa bungeni, tukitaka serikali isizikimbize zile sheria bila kwanza kusikiliza na kuheshimu maoni ya Watanzania. Mabadiliko tuliyoyataka yalilenga kutibu maeneo mbalimbali ambayo tumeona yana upungufu wa kisheria na kikanuni, ambako yamevuruga chaguzi zetu kwa wakati wote tangu mfumo wa vyama vingi vya siasa umeanza. Wenzetu hawakutusikiliza, wameendelea kupitisha walichokitaka wao. Sheria zimefanyiwa cosmetic change, kubadilisha maneno na lugha, lakini hazijatibu yale matatizo ya msingi yanayosababisha chaguzi za nchi yetu zisiwe huru, zisiwe za haki na zisiwe za kuaminika, na hivyo kutupatia viongozi ambao wametokana na chaguo la wengi, na tunavyosema siku zote, chaguo la wengi ni chaguo la Mungu. Kamati Kuu kuna mambo imeainisha.